والسرور، وذلك بالوفد الذي جاءنا، الوفد الذي كنا نفكر فيه دائما، ألا وهي سعادة وفضيلة إمام وخطيب المسجد النبوي الشريف فضيلة الشيخ عبد الله بوعيجاني. أمامكم الآن يسلم عليكم ويسلم جميع الإخوة الموجودين التنزانيين إن شاء الله. Leo hii tuna furaha kubwa kabisa kuweza kupokea ugeni huu mtukufu ambao umekuja kutoka Madinatul Munawwara kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu ya kimataifa yatakayofanyika siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa pili. Tunamuomba mgeni wetu aweze kuwaslimuni na waweze kumpeleke salamu hizi kwa Waislamu wa Tanzania. Fadilatu Sheikh, tusallimu ala al-ummati al-islamiyya fi Tanzania wa jamaatu fi Tanzania bisifatin amma, falitatafadhal mashkura.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأنا حقيقة في غاية الفرح والسرور لأني ألتقي بإخوتي وأحبتي في تنزانيا، فأشكركم على حفاوة الاستقبال والكرم والضيافة، وأسأل الله عز وجل أن يجعلنا من المتحابين فيه. وما دعاني وما حثني على المجيء إليكم إلا امتثال قول النبي عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. فالمسلم في تنزانيا أو في السعودية أو في أوروبا أو في أي مكان هم إخوة في الله، فأسأل الله عز وجل أن يجعلنا من المتحابين فيه، ونلتقي إن شاء الله عز وجل على خير دائما وأبدا، وإن شاء الله عز وجل في تنزانيا في الحفل الختامي يوم الأحد، وإن شاء الله نلتقي أيضا في المملكة العربية السعودية في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Amin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Sallallahu alaihi wasallam.
أشكركم جميعا وجزاكم الله خيرا.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza kwa kutoa shukurani za dhati kwa ndugu zote mliokuja kumpokea hapa katika uwanja wa ndege.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema amefurahi sana na furaha yake ni kubwa kwa sababu amekutana na ndugu zake katika imani, na anasema kwamba kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waumini wote ni kama jengo, ni kama mwili mmoja, kiungo kimoja tu katika mwili kikipata shida basi na mwili mzima nao huwa unapata shida. Kwa hiyo anasema Muislamu ambaye yuko Tanzania, yuko Saudia, yuko popote pale, wote ni ndugu moja. Kwa hiyo tumetukutana ndugu moja na tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kwa ajili ya kilele cha sherehe, kilele cha mashindano ya Qur'ani. Kwa hiyo sote tujumuike katika mashindano hayo ya Qur'ani.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunapenda kuwafahamisha Watanzania mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimnadi kwa muda mrefu amekwisha wasili hapa nchini Tanzania kama mlivyoshuhudia ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo kikubwa wito wangu ni Watanzania kuhudhuria siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuja kushuhudia yale yaliyokuja nayo mgeni na yale ambayo yatakushuhudiwa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo wito wangu kwa Watanzania wote kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kusikiliza neema alizokuja nazo mgeni na yale ambayo tumepanga kuyafanya katika uwanja wa Mkapa. Hili ndilo kubwa ambalo napenda kuwafahamisha ndugu wa Tanzania. Ugeni wake takribani ameambatana na watu takribani 6, na huyu anatoka katika Wizara ya Mambo ya Dini nchini Saudi Arabia. Ni mgeni maalumu ambaye pia idhini yake imetoka kwa Mfalme Salman wa nchi hiyo ya Saudi Arabia kwa ajili ya kuja kushiriki jambo hili. Hivyo basi lile ambalo tumeliahidi, basi tunaomba Watanzania waje walishuhudie. Hili ndilo kubwa ambalo tunapenda kuwafahamisha Watanzania.